Tukufu kwa Yesu.
Wakati wa COVID, kabla hatujaendelea,
During corona time, COVID time, Bwana asifiwe.
glory be to Jesus. Mimi niligonjeka.
I became sick.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na niligonjeka tu nikiwa katika hii kazi ya Mungu.
And I became sick while doing the work of God.
Kwa maana ni bishop mwenzangu aliletwa akiwa na COVID.
Because it is one of our bishops who was brought having COVID-19.
Nikamwekelea mkono na nikamuombea.
I prayed for him.
Na alikuwa katika ile hali mbaya.
I laid my hands on him and prayed for him. He was in a bad shape.
Wakati nilimuombea,
When I prayed for him,
mimi nikagonjeka pia.
I also got infected of COVID-19.
Na nikasikia kweli mimi nitaenda.
And I felt like I will go.
Salimia aliye karibu nawe, mwambie habari yako.
Greet your neighbor and tell them, how are you?
Nikasikia mimi nitaenda.
I felt like I will die.
Bishop, wakati nisikia kweli nitaenda,
Bishop, when I heard that I will die,
nilipelekwa mahali katika ulimwengu wa rohoni.
I was taken somewhere in the spiritual world.
Na wakati nilipelekwa pale katika ulimwengu wa rohoni,
And when I was taken there in the spirit world,
na ule wakati nilikuwa nasikia kama nitaenda,
every time I was feeling like I was going.
na nikaanza kuona wale watu walienda kitambo,
And I was seeing those people who died long time ago.
watu wa injili nilio nawasikia,
The ministers of the gospel that I had long time ago.
nikaanza kuwaona katika ule ulimwengu.
I started seeing them in that world.
Lakini ile kitu ilinichangaza,
But one thing that surprised me,
Bishop, nikuta huko kuna majina ya watu kule nilipelekwa,
Bishop, I found that there are names of people where I went.
na wale ambao kulikuwa na mitego iko katika ule ulimwengu wa rohoni.
There were traps there in the spiritual world.
Nilikuwa naona huu mtego ni wa mtu fulani,
I was seeing traps, and this trap was for so, so and so.
na huyu atakufa na yule atakufa.
And then this one died. And then this one died.
Nikaona mtu ambaye alikuwa kama upepo ama sijui niseme namna gani, alikuwa mtu wa white, sijui kama ni white, white, mtu ambaye alikuwa kama umeme.
I saw somebody in white who was like white. He was like a lightning.
Ehe. Akaniambia akiwa katika ile umeme kama yule mtu akiwa katika ile white,
He told me, well, in that lightning,
akaniambia kwamba
he told me this.
Njoroge, wacha niende,
Njoroge, allow me to go.
niende pale niondoe ule mtego wako,
Let me go there and remove your trap.
na nikiondoa ule mtego wako alafu nikuje nikushirikishe meza la Bwana.
And when I remove that trap, then I come. I lead you to take Holy Communion.
Are we together? Wakati alitoa,
When he took it,
akaitoa akakuja naye,
he took and brought it here.
akaniambia sasa, wacha sasa nikupatie, nikushirikishe meza la Bwana.
He told me now, let me give you Holy Communion.
Akanipa mkate, akanipa divei, alafu akaniambia na nikamwambia nampe huyu mke wangu.
He gave me bread. He gave me wine. And I told him, give even my wife.
Na mke wangu lakini hatukuwa naye katika, lakini nikamwambia naye mpatie, sijui alitokea wapi,
Even though my wife was not there, I don't know where she came from.
naye akapatiwa.
And she was given.
Wakati tulipatiwa, nikamwambia niongeze ingine.
So when we were given, I told him, add me more.
Niongeze ingine.
Add me more.
Kwa maana ile tunakula kule, ile napeananga kwa church,
Because the one we are eating there, the one that I give in church is not like this one.
si kama hii. Divei ambayo nawapatia
The Holy Communion that I give in church is not like this one.
si kama hii. Mkate ambaye nawapatia si kama hii.
The bread that I give them is not like this one.
Hebu nipatie ingine.
Kindly give me more.
Akaniambia hapana. Sasa we enda,
He told me no. Just go.
hautauliwa na ile ugonjwa tena.
You will not be killed by that disease again.
Sasa wakati ule nikakuja,
And so I came back.
nikapona.
I was healed.
Are we together?
Amen.
Asubuhi wakati niliamka, nikaeleza mke wangu nipatiwe chakula.
In the morning when I woke up, I told my wife to give me food.
I'm good now.
Niko sawa.
Akaniambia, kwani umefanya namna gani? Nikamweleza hiyo historia, nimeshirikishwa meza la Bwana, nimekunywa divai ya mbinguni,
Then Then she told me what has happened. I told her that I have shared the Holy Communion from heaven.
na nilikuwa namwambia niongeze ingine,
And I was telling him to add me more, because that one was not like this one.
kwa maana hiyo haikuwa kama hii. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Leo naomba katika jina la Yesu, Mungu atufikishe katika ile level ya juu,
Today I pray in the name of Jesus that God takes us to the highest
ile ambaye hauwezi fika.
the level that you cannot reach.
Sasa Mungu akusaidie kuivika, kufikania sasa.
That God may help you to reach that level
Ile babu yako hakufika,
where your grandfather did not reach.
ile level ambayo watu wenu hawakufika.
The level that your people never reached.
Leo damu ya Yesu itusaidie.
Today the blood of Jesus may help us.
Kai. Are we together with you?
Je, tuko pamoja?
Vuka ule upande mwingine.
Cross over the other side.
Na ukivuka katika ule upande mwingine, uende na hiyo my voice.
When you go to the other side, Go with that voice.
Na Biblia inasema ya kwamba unapoulizwa na wale,
When you are asked by those people,
wewe utatembea na hii voice.
You will go with that sauti.
Ili uwaeleze na nimeelezwa nikuje.
So that you tell them, I have been told to come.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Mimi naamini jioni ya leo,
I believe this evening,
ile level ambayo watu wetu hawakufika,
the level that your people never reached,
leo mimi nitaifika katika jina la Yesu.
today I will reach in the name of Jesus.
Ile inahitaji sacrifice, inahitaji damu, inahitaji sauti, inahitaji mamlaka. Niko na Yesu Kristo mwana wa Mungu, na nitatembea na Yesu Kristo mwana wa Mungu ili nifike ile level ingine katika jina la Yesu, spiritually and physically.
This one needs blood, the power and the blood. Now I will walk with Jesus until I reach that level.
Kuna kitu nataka uelewe pale.
There is something I want you to understand there.
Ile punda ni ya wenyewe.
That donkey belongs to someone.
Are we together? Na kitu ya mwenyewe.
And somebody's property.
Nini inafanyika hapo ukienda kumuitisha?
What happens there when you go to ask for it?
Uliza mwenzako, kitu ya mwenyewe ukienda kumnyang'anya inakuwa namna gani?
Ask your neighbor, what happens when you go to take away somebody's property without permission?
Ni nini inatokea hapo?
What happens there at that point?
Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba, na ni Biblia,
There is a point where the Bible says, and it is the Bible,
unapoingia katika nyumba ya mwenye mali,
when you go into the house of the owner of a strong man,
kabla uipate ile vitu yake,
before you take away his things, his property, You have to tie him up.
funga yeye kwanza. Na wacha nikueleze katika level zingine.
Now, and I want to tell you other levels.
Biblia inasema kwamba unapoingia katika nyumba ya mwenye nguvu,
The Bible says that if you enter into a strong man's house,
umepata?
Have you got it? But when someone stronger attacks and overpowers him, when a strong man fully armed guards his own house, his possessions are safe. But when someone stronger attacks and overpowers him, he takes away the armor in which the man trusted and divides up his plunder.
Mumeshika hapo? Ukitaka kuingia katika nyumba ya mtu,
If you want to enter into someone's house, a strong man,
Kwanza fanya nini? Funga yeye.
Unamfunga. You tie that person.
Nani huyu sasa strong man?
Who is this strong man?
Eh? Nani huyu sasa strong man in this world?
Who is this strong? Nani huyu ambaye ni strong man?
Yes.
Shetani.
Lazima umshike sasa.
You have to get hold of him.
Umfunge sasa.
Then you tie him.
Kwa maana usipomfunga,
Because if you don't tie him,
huwezi pokea zile mali ziko pale.
You cannot get whatever is there.
Na Biblia inasema kwa na lazima utumwe na ile nguvu sasa.
The Bible says that you should have extra strength.
Ili ya kwamba ukiingia pale umkamate.
So that when you enter there, you tie him up. You get hold of him.
Na hii conference katika jina la Yesu
In this conference, in the name of Jesus,
ni conference ya kupokea nguvu.
It is a conference to receive power,
Ya kumfunga mwenye nguvu.
To tie a strong man.
Conference hiyo ingine itakuwa imeenda juu kuliko hii.
The other conference will go higher than this.
Kwa maana tumefunga aliyekamata conference hizo zingine, tumemfunga ili tuende mbali.
Because we will have tied the strong man who has held up the other conferences that have passed, and he will not be able to hinder us in the next conference. We'll go higher.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Na leo katika jina la Yesu,
And today in the name of Jesus,
pokea hiyo neno sasa.
Receive that word.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Ili uende ukashukue ile punda inahitajika.
So that you may go and take the colt that is required.
Na hii punda ilirahisisha
And this colt enabled
Yesu kutembea akiwa juu ya ile punda.
Enabled Jesus to walk as he was riding on it.
Katika career yako.
In your profession.
Na katika mwito wako.
And in your calling.
Unahitaji uwezo wa kusaidia kutembea na urahisi.
You need the ability to help you to walk with ease.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Urahisi unakuja namna gani katika maisha yako na katika career yako?
How does the ease come into your profession and in your life?
Point number 1.
Jambo la kwanza.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Lazima upate watu wazuri katika maisha yako.
You must get the right people, good people in life.
Watu wazuri katika maisha yako.
Good people in your life.
Sijui kama ushakaa na watu wabaya katika maisha yako na katika career yako.
I don't know where you have stayed with bad people and even worked with bad people in your profession.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Na mwandishi mmoja wa Zaburi aliomba.
And one of the writers of Psalm prayed and said and cried to God.
Na akalilia Mungu zaidi. Akamwambia Mungu, niokoe kwa mtu mbaya.
And told God, God, deliver me from bad evil men.
Is it Psalms 140? Inasema kwamba Mungu niokoe kwa mtu mbaya.
Zaburi 140 inasema, it says, God deliver me from an evil man.
Yes.
Rescue me, Lord, from evildoers. Protect me from the violent. Who devise evil plans in their hearts and stir up war every day. They make their tongues as sharp as a serpent. The poison of vipers is on their lips. Keep me safe, Lord, from the hands of the wicked. Protect me from the violent who devise ways To trip my feet.
Watu wabaya,
Evil people
wanabingirisha miguu yako.
They make your legs not to move.
Are we together?
They derail your move.
Biblia inasema ya kwamba na ulimi wa mtu mbaya.
The Bible says, and the tongue of a bad person, Of a wicked person,
Are we together? Una sumu.
Has poison.
Si Biblia imesema hivyo?
The Bible has said that.
Niokoe kwa mtu mbaya.
That deliver me from an evil man.
Kwa maana ulimi wake una sumu.
Because their tongue has poison.
Mimi kuna watu naitanga wachawi wa maneno.
There are people I call wizards of words.
Uchawi wa maneno ndio mbaya zaidi kuliko uchawi ule mnasemaga ati wa wapi na wa wapi.
They bewitch you. Bewitchment of words is very dangerous compared to others.
Na mwandishi wa Zaburi alisema, niokoe kwa mtu mjeuri, niokoe kwa mtu mbaya.
The writer of Psalm says, The psalmist says, deliver me from a bad person, From an evil person.
Ulimi wake una poison.
Their tongue is like poison.
Na ikiwa kuna vita watumishi wa Mungu tunapigana,
And if there is a battle that we are fighting as servants of God,
ni ile uchawi wa maneno.
It is the witchcraft of words.
Ukianzisha kanisa unapigwa na watu walio na uchawi wa maneno.
When you start a church, you are beaten by people who have using their tongue.
Ukinunua gari unapigwa na maneno.
When you buy your car, you are bewitched by their words.
Ukivaa mavazi unapigwa.
When you put on well, you are beaten by their words.
But lakini katika jina la Yesu, Biblia inasema ya kwamba Mungu niokoe.
But in the name of Jesus, The Bible says, God deliver me.
Na hata ya Kimombo imesema ya Kiswahili inasema ya kwamba wamenoa ndimi zao.
The Bible says that they have sharpened their tongues.
Glory be. Wamenoa ndimi zao na kuwa kama za nyoka. Na katika midomo yao mina sumu fila.
They have They have sharpened their tongues like
Sharpen. Ushakutana na watu aina hiyo?
They make their tongues as sharp as serpents. The poison of vipers is on their lips. Keep me safe, Lord, from the hands of the wicked. Protect me from the violent who devise ways to trip my feet.
Go on.
The arrogant have hidden a snare for me. They have spread out the cords of their net and have set traps for me along my path.
Path. Njia yako ambayo unaipitia.
Your path. I say to the Lord, you are my God. Hear, Lord, my cry for mercy.
Glory be to Jesus. Ilisababisha aliye mbele za Bwana.
It cost someone who is before the Lord.
Na leo katika jina la Yesu, na Mungu akuokoe kwa mapenzi yao na akuokoe kwa mapenzi yao.
And today in the name of Jesus, May God deliver you from their will and their evil plans.
Na huyu alilia mbele za Bwana.
And this one cried before God.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na leo katika jina safi la Yesu, waombaji wengi wanapitia katika hii hali.
And today in the name of Jesus, Those ones who are going through this,
Watu wengi wanapitia katika changamoto ya aina hii.
Many people are going through such a challenge.
Lakini leo katika jina la Yesu, tutatembea na sauti ya Yesu.
But today in the name of Jesus, We shall walk with the voice of Jesus.
Tutatembea na neno la Yesu.
We shall walk with God's word.
Tutatembea na mamlaka ya Yesu kwa jina la Yesu.
We shall walk in the authority of Jesus. In the name of Jesus.
Na kuanzia leo Ingia muji sawasawa.
And From today, Enter that city well.
Ingia mahali popote sawasawa.
Enter everywhere well.
Ingia katika ulimwengu wa rohoni sawasawa.
Enter into the
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Ingia katika hiyo level ingine.
Get into the other level.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bishop amekueleza kwamba kila wakati namuombea namuwekea maombi katika simu.
Bishop has told us that whenever I pray for her, yet she's not online, I put prayers, or I pray and then I leave a voice of prayer.
Katika maisha yako, unahitaji sauti.
In your life, You need a voice.
Kai. Unahitaji sauti
You need a voice
katika maisha yako ili ile sauti inanyamazisha
in your life so that that voice may silence.
Yeah. Inanyamazisha.
May will silence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii dunia mtu hutembea na sauti yake.
In this world, people walk with their own voices.
Na sauti inaongea around you.
And even the voice that talks around them.
Around you.
Around, karibu nawe.
Na ujue hii sauti inaandamana na wewe.
And you should know that this voice that accompanies you.
Ni hoteli gani kubwa hapa mnaiona hapa Nairobi?
Which is the biggest hotel here in Nairobi?
Ama unaisikianga? Ni gani? Hebu nielezeni.
If you have ever heard about it, tell me.
Eh? Eh?
Kempinski.
Kem?
Piski.
Ehe. Ingine? Eh? Ole Sereni. Ingine? Safari? Safari Park. Ingine? Serena. Ingine? Eh? Six eight.
Those are some of the biggest hotels in Nairobi.
Umeisikia yote?
Have you heard all of them?
Amen.
Amen.
Unaendaga hiyo hoteli kila siku kukula pale?
Do you go to those hotels every day to eat?
Or sleeping there?
Ama kulala pale?
Hiyo umesema Kipsi.
Kempinski.
Ehe. Kulala siku moja ni pesa ngapi?
How much is a
Can you search? Utueleze. Nani anaweza kusearch atueleze?
How much is the payment for a night?
Unaona madam Amestuka na akasema, ah, unajua hiyo ni sauti ambayo iko pale inakuongelesha, usijie hapo.
She's surprised. She's surprised. You know, it is a voice that is telling you not to enter there.
Na ili upate sauti ya Mungu,
And in order for you to get God's voice,
ili ukienda pale hakuna kitu inakunyamazisha. Na leo katika jina la Yesu, kwa madhabahu haya ambaye mtumishi wa Mungu amedhaminiwa, lazima tutoke hapa na sauti sasa.
So that when you go there, there is nothing that silences you. And today, in the name of Jesus, on this altar that the servant of God We have to live here with a voice.
Hatutanyamazishwa kule Tanzania.
We will not be silenced.
Hatutanyamazishwa kule Uganda.
We will not be silenced in Uganda.
Hatutanyamazishwa US.
We will not be silenced Because we'll go with this voice.
Kwa maana tutaenda na hii sauti. Uganda tutaenda na voice.
In Uganda, we'll go with the voice.
Kenya tutaishi na voice.
In Kenya, we'll live with the voice of God.
Ni gari gani Kenya hii ambayo iko na bei kali inaitwa?
Which vehicle in this nation is very expensive?
Eh? Ukiona si inakunyamazisha.
When you see it, it silences you.
Kuanzia leo hatutanyamazishwa na sauti yoyote.
From today, we will not be silenced by any voice.
Biblia inasema, enda ulete ile punda
The Bible says, go and bring that colt.
Na wale wenye ile mji
And the people of the nation and the owners of the colt,
na wenye punda ile, wakati watakwambia kwa nini unaishukua,
when they will ask you, why are you taking it away?
we enda uambie umetumwa.
Go and tell them that you have been sent.
Enda na sauti umetumwa.
Go with the voice that you have been sent.
Kwa hivyo walishika sauti na mkono wao wa right,
Therefore, they held the voice with their right hand
ili waende pale wafungue punda, alafu wakuje naye, na wenye punda wawaangalie wakienda.
so that they go there. They loose the colt and then they come with it. And the owners of the colt were supposed to look at them as they go.
Hiyo inaweza wezekana namna gani?
How can that one happen?
With the power, with the authority, with the voice of God.
Na nguvu, na mamlaka, na sauti ya Mungu.
Sisemi saa hii uende usikue gari ya mwenyewe useme bishop amesema No, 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 no.
I'm not saying right now you go and take someone's vehicle and you say, Bishop said, but in the spiritual world,
Lakini katika ulimwengu wa rohoni, yes, na level ambaye tutaingia leo.
and that level that we are entering today,
Kuna watu wananisikiza vizuri.
there are people listening to me well.
Wacha nikueleze, kuna levels.
I want to tell you that there are levels.
Kama ile ya Elia.
Like those ones for Elijah.
Elia anasema hakutanyesha for 3 good years and a half month.
Elijah says that it will not rain for 3.5 years.
And a 6 month.
Na miezi 6.
Na kwa sababu ako katika level ya juu,
Lakini kwa sababu alikuwa kiwango cha, just because he was at a higher level,
yeye anaenda katika mto wa Kerithi.
he goes to a river Kerith.
Na anakaa pale.
And he sits there.
Na kwa maana level yake iko juu,
And because his level is high above,
kunguru,
the crow, the crow
eagle, inamletea mkate
brings bread
na nyama
and meat.
Hiyo ni level.
That is the level.
Hiyo ni level.
That is the level.
Na ninaomba nikitoka hapa,
And I pray that as I live here, that I may walk with that level
nitembee na hiyo level ambaye inahitaji damu ya Yesu
that requires the blood of Jesus,
ili ya kwamba ikusaidie uingie katika hiyo level.
so that it may help you to enter that level.
Damu ya Yesu ndiyo inaweza kutusaidia kuingia katika hiyo level.
The blood of Jesus is what it takes to take us to that level.
Kwa maana katika ardhi kuna damu huongea katika ardhi hii
Because on this earth there is the blood that speaks on this earth.
against us.
Kinyume chetu.
Kinyume na sisi. Na tusipotembea na hii damu ya Yesu,
And if we don't walk with the blood of Jesus,
hatuwezi fika katika hiyo level.
we cannot reach that level.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
In Hebrews 12 verse 24,
Katika Waebrania 12:24,
inasema na hii damu ya Yesu huongea mema kuliko ya Abel.
the Bible says that the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel.
Na leo katika jina safi la Yesu,
And today in the name of Jesus,
hii damu sasa ianze kuongea.
may this blood start speaking.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Unajua ardhi ikipiga kelele,
You know when the earth makes noise,
huwezi barikiwa.
you can't be blessed.
Huwezi, wokovu wako unaweza kuwa kama ni fugufugu.
Your salvation can be lukewarm.
Because kwa sababu kuna sauti inatoka kwa ardhi.
Because there is a voice that comes from the earth.
Sauti ambaye inapiga kelele kwa ardhi.
A voice that makes noise on the earth.
Kai. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii dunia, usipobadilisha hali ya vita,
This world, if you don't change the strategy of battle,
Yes, lazima ubadilishe hatua ya vita.
You have to change your move in battle.
Hata askari,
Even soldiers,
kuna wakati anapiga bunduki akiwa amesimama hivi.
There are times he shoots at a target when he's just standing like this.
Kuna wakati anapiga magoti hivi.
And there are times he kneels.
Kuna wakati analala chini.
And there are times he lies on down.
Lazima katika ulimwengu wa rohoni ujue vita hii lazima ni change.
Therefore, you have to learn that in the spiritual realm, you have to understand that this kind of war, battle, I have to change my direction and my move.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Mahali unahitaji kutembea na authority, unatembea na authority.
Wherever you need to walk with authority, you walk with authority.
Mahali unahitaji utembee na nguvu, unatembea na nguvu.
Where you need to walk with power, you walk with power.
Mahali vita ya madhabahu iko, lazima utembee na nguvu ya madhabahu.
Where there are battles on the altar, you need to go with the ability of the power of the altar.
Wakati unapigwa na sauti,
When you are beaten by the voice,
lazima uende na sauti.
You have to go with the voice.
Hallelujah.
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 Kwetu kanisani nawaeleza watu,
In our church, I tell people
wakati unaenda mahali fulani,
that when you go somewhere,
wacha kwenda bila kunieleza umeenda wapi.
Don't go without telling me where, informing me where you're going.
Na watu wengi wanasemaga hiyo ni utumwa.
And our people say that that is slavery.
Lakini ni vyema uwe unatembea na neno la mtumishi wa Mungu, enda salama na urudi salama.
But it is always good to go by the word of the servant of God, telling you, go well and come back well.
Wengi hata huniandikia, wengi hunitumia hata message, Bishop, nimeenda ziara mahali fulani, achilia neno niende vizuri na nirudi vizuri.
Many usually send me messages and tell me I am going to Siaya and I'm going to come back. So kindly declare a word that I may walk, that I may go safely and come back safely.
Kwa maana mahali unaenda kuna sauti zingine utakuta pale.
Because wherever you're going, you'll find some voices there.
Wakati unaenda kukula,
When you're going to eat,
mwambie sasa naenda sherehe mahali fulani.
Tell them that I am going to a celebration somewhere.
Utumwe na sauti pale.
So that you are sent by a voice there.
Hujui mahali unaenda kukula wao walisema namna gani.
You don't know where you're going to eat, whatever they spoke at that point.
Ama wewe unaamkaga tu hivyo unaenda.
Or you just wake up and then you go.
Hata kuna vita vingine za rohoni.
Even there are some battles, spiritual battles.
Ukijaribu kwenda kupigana zile vita,
When you try to go fighting those battles without authority,
bila authority, unaweza pigwa unawende mbinguni, na ukifika kule Mungu akwambie sijui umeitwa na nani. Hata Mungu mwenyewe astuke.
you can be beaten until God asks you a question. Who brought you here?
Unajua Dathan na Kora walienda kuzimu mpaka shetani mwenyewe akastuka. Dathan na walienda miguu papa papa mpaka huku. Shetani akastuka akiwa pale.
They went to the devil's tent, him, place, and then until the devil was surprised.
Si mnakumbuka Dathan na Kora, Biblia inasema kwamba ardhi ilipasua kinywa, wakamezwa pa na wakaenda.
You remember Dathan and Korah and Korah. The earth opened up and swallowed them.
Na tangia walienda hatujajua walienda wapi.
And since that time they went, we have never known where they went to.
Na mimi wakati napigana vita kali,
And when I fight serious battles, I tell God,
namwambia Mungu, maneno yote mabaya,
every evil word,
laana zote baya
every curse that is following me
ambayo inanifuata imezwe na ardhi na iende.
should be swallowed by the earth and go.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na leo katika jina safi la Yesu.
And today in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo katika jina la Yesu.
Today in the name of Jesus.
Hatutaenda kwa Mungu bila Mungu kujua.
How we will not go to God before without his knowledge.
Tutaenda tukiwa na miaka 100.
We will go having attained 100 years.
Tukiwa watu wazuri wana akili timamu.
When we are strong people with a sound mind.
Na hatutakufa watu wa kuombaomba na watu wa kuhurumiwa.
And we will not die as beggars.
Nikiwa na miaka 100.
When I'll be 100 years,
Naendesha gari yangu vizuri.
I will be driving my own car very well.
Narudi vizuri.
I will be coming well.
In Jesus' name. Hallelujah.
Jina la Yesu.
Enda ng'ambo ile
Go to the other side
ambaye inakukabili pale.
that is neighboring you.
Uenda na hii voice.
Go with this voice.
Enda na hii mamlaka.
Go with this authority.
Enda ulete ile punda.
Go and bring that colt.
Na ukiulizwa, sema ya kwamba
And when you are asked, say this,
ni Yesu anaihitaji.
That Jesus would like to use it.
Alafu wakati Mungu alimuita Musa,
And when God called Moses, he told him this.
alimwambia hivi, Acha hii kondoo,
Leave this sheep,
enda kwa Farao, ukuje na Waisraeli.
go to Pharaoh, Come with the Israelites.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Na Farao atakataa.
And Pharaoh refused.
Lakini enda na hiyo voice.
But go with that voice.
Leo jioni ya leo, nimetumwa kama Musa.
This evening, I have been sent like Moses.
Lazima nilete Waisraeli kwa Mungu.
I have to bring the Israelites to God.
Lazima nilete ile mali kwa Mungu.
I have to bring that possession to God.
Na ile kitu inanifurahisha sana.
And whatever amuses me so much,
Are we together?
Tuko pamoja.
Naitisha watu hawa dhahabu na fedha na mavazi.
I asked these people to give me gold and silver and the others.
Glory be to Jesus.
Bwana asifiwe.
Tonight in the mighty name of Jesus.
Siku wa leo katika jina la Yesu.
Na kuombea sasa upate hii authority.
I pray for you that you get this authority.
Na upate hii voice.
That you get this voice.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Uh-huh. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Utembee na hii voice.
Walk with this voice.
Alafu tena uingie na hii muji.
And then you enter that village.
Farao alisema na nikienda pale,
That city. Pharaoh said, if I go there,
na mimi ni nani?
And who am I?
Niingie kwa Farao.
Who am I that I should go to Pharaoh?
Na Farao ana mamlaka na miungu ya kwao.
And Pharaoh has power and their gods.
Mungu akamweleza nitaenda na wewe.
And God told him, I will go with you.
Tonight in the mighty name of Jesus.
Jioni ya leo katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tusomee hiyo Exodus 3. Exodus 3 nasema ya kwamba Musa akasema nikienda pale, mimi ni nani niende pale?
Kutoka 3.
Mungu akamwambia nitatembea na wewe. Kwa hivyo point number 6 ni kutembea na Mungu akiwa pamoja na wewe. Na tukitoka hapa kwa leo ni tarehe 22 ama moja?
22.
22. Maisha yetu lazima ibadilike kuanzia leo.
When we live here today, our life has to change from today.
Tusomee Pastor.
The Bible says,
Soma tu, soma tu. There.
There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up.
Go on.
So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, Here I am. Do not come any closer. God said, Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. Then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. At this, Moses hid his face because he was afraid to look at God. The Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slaves, slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians and to bring them up out of that land into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and the Jebusites. And now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. So now, go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt. But Moses said to God, Who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt? And God said, I will be with you, and this will be the sign to you that it is I who sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain. Moses said to God, Suppose I go to the Israelites and say to them, The God of your fathers has sent me to you. And they ask me, What is his name? Then what shall I tell them? God said to Moses, I am who I am. This is what you are to say to them. To say to the Israelites, I am has sent me to you. God also said to Moses, Say to the Israelites, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. This is my name forever, the name you shall call me from generation to generation. Go, assemble the elders of the Israel and say to them, The Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, appeared to me and said, I have watched over you and have seen what has been done to you in Egypt. And I have promised to bring you up out of your misery into Egypt, in Egypt, into the land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites, a land flowing with milk and honey.
Glory, Tufikishe hapo. Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu sasa ni Moses.
This is Moses now.
Anatumwa katika nchi ya Misri.
He's being sent by God to Egypt.
Na Farao ako pale.
And Pharaoh is there.
Na Farao ako na miungu yake.
And Pharaoh has his gods.
Na Farao ako na authority zake.
And Pharaoh has more authority than him.
Lakini Mungu akamweleza, enda na ungu wangu.
But the Lord told him to go with his power.
Are we together? Tonight in the mighty name of Jesus.
Siku wa leo katika jina la Yesu.
Hii conference tutatembea na ungu wa Mungu katika jina la Yesu.
This conference, we shall walk with the godliness of our God.
Na kuanzia leo hautakuwa wa kawaida tena.
And from today you will never remain the same.
Hapo hujasikia vizuri.
You haven't heard well.
Hautatembea kama vile ulikuja hapa katika conference hii.
You will not walk away the way you came as you were coming to this conference.
Utatembea ukiwa umebadilishwa zaidi.
You will walk as having been transformed much.
Ili uweze kuleta maono katika maisha yako.
So that you may bring vision into your life.
Ili uweze kuleta ile kitu inahitajika kwa maisha yako na katika nchi.
So that you may bring back whatever is required in your life and even in your nation.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na ninaamini hiyo itafanyika kwako jioni ya leo.
And I believe that one will happen to you this evening.
Sasa simama mbele za Mungu wako ili ya kwamba ujiunganishe sasa.
Stand before the Lord so that you connect yourself now.
Jiunganishe sasa na huyu Mungu.
Connect yourself to this God.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Connect your life in the mighty name of Jesus.
Jiunganishe maisha yako katika jina la Yesu.
Connect your life with this authority.
Unganisha maisha yako na mamlaka ya Yesu.
Connect your spirit with that power.
Unganisha roho yako na hizo nguvu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Anza kuomba mbele za Bwana.
Start praying before the Lord.
Anza kuomba katika jina la Yesu.
Start praying in the name of Jesus.
Anza kumweleza Mungu katika jina la Yesu.
Start telling God in the name of Jesus.
Nipatie nguvu ya kutumwa.
Give me the ability to be sent.
Nipatie nguvu ya mamlaka.
Give me the ability to have authority.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Nipatie neno lako.
Give me your word.
Nipatie nguvu zako.
Give me your strength.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nataka kuingia mji ule.
I want to enter that city.
Nataka kuingia ile level.
I want to enter that level.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kuna level ambayo sijaingia.
There is a level that I have not entered.
Naomba sasa unipatie ile nguvu.
I pray that you give me the ability.
Kwa jina safi la Yesu.
In the name of Jesus.
Ili ya kwamba niingie ile level.
That I may enter that level.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Na nimekuja mbele yako.
And I have come before you.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Rabababababashata. Rakakata ya zaka. Labababosikataya. Rikakata ya zaikanta. Labababosikataya Jehova. Lima mama ya nderera saka. Rabababosakataya Jehova. Naomba leo katika jina la Yesu.
I pray, I pray, I pray.
Baba rishakataya zaina. Lima mama ya ntaya Jehova. Rikataya Jehova raba. Riniria raikanta. Lama mama ya sarariwa. Likataya Jehova raba. Lima mama ya ntia Jehova. Lima mama ya ntia Jehova. Romo ya ntaya Jehova. Rima mama yanti ya Zaikanta, Rima mama yanti ya Zaina, Lima mama yanti ya Jehova, Lima mama yanti ya Jaina, Lisheteke yanderele baba, Lama mama yanderele ya Raita, Lima mama yanti ya Jehova, Rina rarakanti ya Zaina, Lama mama yanti ya Zaina, Robo yanti ya Jehova Liba, Laka yanti ya Jehova, Rabakanti ya Zaina, Lima mama yanti ya Jehova, Kariria raiti ya Zaina, Robo kanti ya Jehova, Rima mama yanti ya Karia, Litarara kanti ya Zaina, Lama mama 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 mama.
Kwa jina la Yesu.
Zekatakaya sakayoto, Ropo sikataya Jehova, Rima mama yanti ya Zaina, Karababa yanti ya Zika, Ropo sikataya Jehova, Rima mama yanti ya Zaka, Ropo sikitia Jehova, Lima mama yanti ya Zaira, Kata ya Jehova Rava ikanta, Lima mama yanti ya Jehova Rava, Riteketeke Zakayandi, Rama mama yanda rarariwa, Jehova Shakataya, Jehova Rikayata, Jehova Shakataka, Lima mama yanta ya Jehova, badilisha maisha yangu leo ninapokuwa katika hii conference. Naomba unibadilishe sasa, naomba unibadilishe leo nikiwa katika hii conference.
Transform my life today as I am in this
Raba baba yata Rikakata ya Jehova, Rama mama yata kaisa, Riba baba yanta Rakakata ya Jehova, Jesus Shakata ya Zaida, Rima mama yande sata, Rima mama yanta ya Jehova Raba, Lisha takayanta ya Jehova Riba. I need you, Lord. I need you, Jesus. I need you, Jehovah. Na inua maisha yangu sasa.
Ninakuhitaji Bwana. Lift my life now.
Nipe nguvu ya kuingia ile level
Give me the ability to enter that level.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rapasikata ya Jehova, risheteketa ya Zainaraba, roposhakata ya Zainaraba. Naomba unipe uwezo sasa niingie katika hii level. I cannot enter this level without you, Jesus.
Siwezi ingia kiwango hiki bila wewe.
I need you now, oh Jesus. I requested you, Jesus, to give me Your power and authority in the name of Jesus to enter new level in the name of Jesus.
Ninakuhitaji wewe Yesu. Ninakuhitaji wewe Yesu. Unipe uwezo wako na mamlaka katika jina la Yesu kuingia kiwango kingine katika jina la Yesu.
Shapapapayata rima mama yante kisaragadugo sabagasi rogo sigi sigi bago saga sababuri rima mama yanti ya Jehova. Nimesikia Mungu ameshuka sasa,
I've heard God has come down
ili ya kwamba kuanzia sasa
so that by now, from now,
maisha yako ipate breakthrough, ipate uwezo usio wa kawaida,
your life may have breakthrough, so that you get a divine ability to enter the level that God wanted you to enter.
uweze kuingia level ambayo Mungu alikuwa anataka uingie. Kuna level ambayo Mungu alikuwa anataka tuingie ile,
There is a level that God wanted you to enter.
na sasa Mungu yuko hapa ili ya kwamba jioni ya leo utembee na that level
And now God is here so that this evening you may walk with that level in the name of Jesus.
in Jesus name. Katika hali ya maombi utapatiwa revelation hata ya maombi
In that mood of prayer, you will be given a revelation even for prayer in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Take a step of faith.
Chukua hatua ya imani.
Naomba tuombe na wewe leo.
I wish to pray together with you.
Take a step of faith.
Chukua hatua ya imani.
Tokea mbele za Bwana, I want to pray with you.
Just come in front here. I want to pray with Nataka niombe nawe.
Na ninaamini Mungu atafanya vyema.
And I believe that God will do it.
Tukitoka hii conference, maisha yetu itapanda juu.
After this conference, our life will go higher.
Level yetu ya maombi itapanda juu.
Our prayer level will go up.
Level yetu ya kuhudumia Mungu itapanda juu.
Our level of serving God will go higher.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kuna milango ambayo itafunguka katika maisha yetu.
There are doors that we all will open in our life.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Step before God.
Chukua hatua ya imani mbele za Mungu.
Na madhabahu ya Mungu iko hapa.
And this altar for God is here.
Iko hapa ili ikusaidie.
It is here in order to help you.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh Jesus.
Yesu.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye wokovu.
Jesus is salvation.
Chukua hatua kuja mbele za Bwana.
Take a step of faith and come before.
In the name of Jesus.
Here in the name of Jesus.
Madhabahu ya Mungu iko hapa ili ya kwamba itusaidie.
The altar of God is here so that it may help you.
Damu ya Yesu iko hapa
The blood of Jesus is here so that it helps you.
ili itusaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Ndio.
Rabababa shatararararara. Rima mama yanti ya Jehova Rava. Wakati ule tunaomba,
As we pray,
nasikia kuna watu wamekwama katika level moja kwa miaka mingi
I feel there are people who have stuck in the same level for many years
maishani mwao, lakini kuanzia leo
in their life. But from today,
level hiyo utatoka leo.
you are leaving that level today.
Unajaribu kuinuka,
You are trying to rise.
unapigwa na nguvu ambaye hauelewi ni nguvu za aina gani.
Then you are beaten with some powers which you don't understand.
Leo katika jina la Yesu ni mwisho wa kupigwa na zile powers.
Today, in the name of Jesus, is the end of being beaten by those powers.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana, wewe ambaye tunaomba na wewe.
Lift your hands. Raise up your hands as we pray.
Holy Spirit of the Lord Jesus.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Naomba watumishi wa Mungu walio hapa ama wachemazi walio hapa,
I wish the ushers who are here,
na Bishop najua atakuja kwa madhabahu ili tuombee hawa watu wa Bwana katika jina la Yesu.
Askofu, you will come here.
Wachemazi na watumishi wa Mungu walio mahali hapa, we are join our faith together
The ushers who are there and the servants of God, taunganisha imani yetu pamoja
ili ya kwamba mambo yabadilike hapa katika jina la Yesu.
so that things are changing in this place in the name of Jesus.
Tunapofunga macho yetu mbele za Bwana.
As we close our eyes before the Lord.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit of the Lord Jesus.
Roho Mtakatifu wa Bwana.
Holy Spirit of the Lord Jesus.
Roho Mtakatifu wa Bwana.
Oh, Holy Spirit of the Lord.
Roho Mtakatifu wa Bwana.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa Bwana.
Nguvu ya Bwana tembea leo, nguvu ya Bwana tembea sasa, nguvu ya Bwana tembea sasa.
Power of God to move, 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 move.
Guza kila moja, guza kila moja wetu, guza kila moja wetu katika jina la Yesu.
Move and touch everyone. Move and touch every one of us. Move and touch each and every one of us in the name of Jesus.
Hiyo ni nguvu za Bwana, hiyo ni nguvu ya Bwana inakuja, hiyo ni nguvu ya Bwana inakuja kwako, hiyo ni nguvu ya Bwana inakuja, hiyo ni nguvu ya Bwana inakuja. Receive that power, receive that power, receive that power in Jesus.
Hiyo nguvu ya Bwana imeshuka leo. Kuna nguvu ya Mungu hata wale wako kwa vitini. Kuna nguvu za Bwana inazunguka katika hii boma katika jina la Yesu.
The power of God is moving in this place in the name of Jesus.
Sikia hiyo nguvu za Mungu. Mungu ameshuka hapa.
Feel the power of God.
Ulikuwa unaona hii conference kama ni conference ya kawaida.
God has come down. You are seeing this conference as an ordinary conference.
Ulikuwa unaona hii conference ni conference ya kawaida, lakini hii conference sio ya kawaida.
This conference is not an ordinary conference.
Kilio yako imefika mwisho.
Your cry has reached the end.
Wewe umelia siku mingi.
You have cried for many years.
Oh yes, receive that anointing. Receive that anointing.
Pokea hiyo upako, pokea.
Receive that anointing.
Pokea hiyo upako.
Uliachwa peke yako.
Pokea hiyo.
Uliachwa peke yako.
You are left alone.
They left you alone.
Walikuacha.
They want you to suffer.
Wanataka uteseke.
Like from now, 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 now, now.
Kuanzia sasa. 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 Sasa, sasa, sasa. Sasa, sasa.
Shatakatayata. Receive that anointing. Receive that anointing.
Pokea hiyo upako. Pokea hiyo upako.
Receive that anointing.
Pokea hiyo upako. Pokea hiyo upako.
Robo shakakata. Rima mamayata. Rabababoyata. Libiriakata zaina. Oh yes. Anointing of the Holy Spirit is in this place. Healing, healing, double portion in the mighty name of Jesus.
Uponyaji, upako maradufu katika jina la Yesu.
New levels, new levels.
Viwango vingine, viwango vipya.
Receive new levels.
Pokea viwango vipya.
Receive new levels in the mighty name of Jesus.
Pokea viwango vipya. Pokea viwango vipya katika jina kuu la Yesu.
Receive new level.
Pokea viwango vipya.
Receive new level.
Pokea viwango vipya.
Jesus, Jesus,
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Shatakata. Rabba. Kuna watu hawatalia tena.
People will no longer cry.
Kuna watu hawatalia tena.
There are people who will no longer cry again.
Kuanzia siku ya leo,
From today,
God is intervening in your battle.
Mungu anaingilia katika vita vyako.
From now in the mighty name of Jesus.
Kuanzia leo katika jina la Yesu.
Oh Lord, in Jesus' name, I raise that anointing in your life. I break any demonic attack that is fighting with your life in Jesus' name. Receive that blessing. Receive that blessing now in the name of Jesus. Oh Lord, na achilia upako mpya. Na achilia mpako mpya. Kwa jina la Yesu, madhabahu ya kwenu haitakuona tena. In the name of Jesus, nimeachilia hiyo anointing. Receive that anointing in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, receive that anointing. That's a double anointing.
Pokea hiyo upako, pokea hiyo upako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shatakata ya Jehovah. Receive that anointing. Receive that anointing in Jesus' name. That is anointing flow in the mighty name of Jesus. From now, that is a double anointing.
Upako maradufu juu yako.
Imeshuka kwako. Ile miungu ilikuwa inataka kukuua haitakuua sasa. Na leo maisha yako imeinuka kwa level ya juu in Jesus' name. Father, in the mighty name of Jesus, I raise that anointing to you. I raise that anointing to you. I raise that anointing to you. In the name of Jesus. Rabashatarara. Rishata. That is the anointing of the Lord. Receive that in Jesus' name. Father, Lord, in Jesus' name. That is the anointing of the Lord. Miungu ya kwenu haitakuguza tena. In the name of Jesus. Rabababashatara. Ritarararakanta. I raise that anointing to you in Jesus' name. Receive that anointing. Umelia siku mingi. Umeteseka siku mingi. God has sent me to you now. Receive that anointing. Receive that power. Receive that power in your life. The name of Jesus. Yes. Zile miungu iliapa ya kwamba hamutainuka, Ilisema hamutainuka. Sasa Mungu wa majeshi ameikuta. Leo utaendea mbali na milango yako itafunguka. Milango yako itafunguka. In the name of Jesus. Jesus. Shatakata ya Zaina. Rima mama ya ndararakata. Yes. Mungu amekupatia taa. Hautapitia gizani tena. Ni mwisho wa kupitia katika giza. Kuna giza imepitia katika maisha yako, lakini leo hiyo giza imeondolewa. Mungu amekuakishia taa mpya in the name of Jesus. Rabababa shata. Leo katika jina la Yesu, wale walisimama kinyume na wewe wakasema hautafaulu, leo wewe utafaulu kwa jina la Yesu. Leo utafaulu kwa jina la Yesu. Naondoa yale maneno. Kuna mtu alikuwa na mamlaka juu yako na akaongea maneno kinyume na wewe. Leo hiyo maneno nimeyaondoa katika ulimwengu wako wa rohoni. Receive that power. Receive in Jesus name. Shatakata ya Jehova. Rima mama yanta ya Jehova. Nimeachilia nguvu za Bwana juu yako. Receive that anointing in Jesus name. Holy Spirit of the Lord Jesus. Rabababa shata. Rima mama yanta. Oh, in Jesus name. Shatararara. Umeteseka for many years. Watu wamekuongea vibaya. Leo Mungu amenituma kwako ili sasa uwezo wa Bwana utembee juu yako. Receive that healing. Mungu anaponya paka roho yako. Ananiambia anaponya paka roho yako. Na leo receive that healing in the name of Jesus. Uliachwa ili uteseke, lakini hautateseka. Utasaidika wewe. In the name of Jesus, receive that anointing. Father, in the name of Jesus, na achilia nguvu juu ya huyu mtumishi. Saidiana na maisha yake. Fanikisha maisha yake leo. Baba, katika jina la Yesu, na achilia nguvu mpya kwake. Na achilia nguvu mpya kwake katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, limitation iliyoko katika maisha yako, Bwana ameondoa hiyo limitation yote. In the name of Jesus, receive that anointing. Receive that anointing now. In the name of Jesus. Oh, in the name of Jesus. I release that anointing to your life. Hautakwama tena. Hautakwama tena. In Jesus' name. Oh yes. Father, in the name of Jesus. Ninaachilia uwezo juu ya huyu mtumishi wako. Maisha yake ifanikiwe na iende mbali. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Na Mungu wa majeshi ni wa baraka. Kuanzia leo, madhabahu ambayo inamgonga kwao, iligonga jamii yao na ikahangaisha jamii yao, hiyo madhabahu naigonga out in the name of Jesus. Ondoka, ondoka na umwache awe huru. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit of the Lord Jesus. Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ile madhabahu haitaki wainuke, inatatizana na wao. Hiyo madhabahu nimeiondoa, haitatatiza maisha yao tena, haitatatiza maisha yao. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Madhabahu mabaya iachilie maisha yao kwa jina safi la Yesu. Awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Natangaza awe huru, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina safi la Yesu. Maisha yake haitateseka tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Receive your miracle in Jesus' name. Father, in the mighty name of Jesus, kuanzia siku ya leo, maisha haya Yesu haitawekewa limitations. I break all limitation upon his life. Na from now, oh God, inua maisha haya, boma yake na maisha yake iinuliwe, kwa maana Baba unaweza. Na kuanzia leo nampatia voice, nampatia mamlaka, nampatia uwezo wako, atembee na ile uwezo wako na mamlaka yako, ili afikanie katika maisha haya. Na ni katika jina safi la Yesu nimeomba na nimeamini. In Jesus' name. Oh yes. Oh yes. Inua mkono wako hivyo mbele za Bwana, sema nyuma yangu.
Raise your hands and say after me.
Baba, katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, nipe uwezo, nipe sauti yako, nitembee na sauti yako. Kuanzia leo, nipe nguvu ya kutumwa, ili mahali popote nitatembea, nitembee na hii nguvu yako katika jina la Yesu. Kuna jambo naendea kule kule mbali, naomba unipe uwezo ili nifikie na nirejeshe mikononi mwako, kwa maana Baba unaweza. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Enda na ile authority.
Go with that authority.
Enda na ile uwezo.
Go with that ability.
Enda na ile voice.
Go with that voice.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Oh, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Oh, nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe.
Hey, mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe.
Mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe.
Hey, mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe.
Hadi nifike kwako.
Hadi nifike.
Ije, hadi nifike kwako, hadi nifike. Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono.
Wewe nishike mkono Bwana, nishike mkono, usiniache Bwana. Ache, ache Bwana,
Usiniache.
Usiniache Bwana. Ache, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana. Ache, usiniache Bwana, usiniache. Ni maagano Bwana, ni maagano, oh, ni maagano Bwana, Nawe.
Tuliagana, tuliagana nawe, tuliagana.
Kabla nipatie Bishop hii kipasa sauti,
Before I give to the bishop this microphone,
nasikia Mungu akiniongelesha
I hear God speaking to me
mahali hapa.
In this place.
Kuna mtu anajaribu kufanya mambo ambaye Mungu alimweleza afanye,
There is somebody who is trying to do whatever God told him to do,
lakini unapigwa na nguvu ambaye hujui ni nguvu za aina gani.
And yet you are beaten with certain forces until you wonder which kind of forces are these.
Na unashindwa ni Mungu aliniambia nifanye hii ama ni mimi nilijituma.
Until you're wondering whether it is God who sent you or you sent yourself.
Unapigwa na forces.
You are being fought by every force.
Mungu amenieleza jioni ya leo
God is telling me that this evening,
anakuja kukutenganisha na hizo forces.
He is coming to separate you from those forces.
Wewe unajua ni jambo gani Mungu anapokueleza ufanye, lakini unajikuta unagongwa na forces.
You know whatever you want to do for God, and yet you find yourself being beaten by evil forces.
Na kila wakati unaposikia kwamba ni wakati umeomba sana na umesikia kwamba umeshikana na Mungu vizuri,
And every time you find that you have prayed and you are together with God very well,
unajikuta ni kama unatenganishwa na Mungu vibaya.
You find as if you are being separated from God in a bad way
Na forces ambaye hujui ni kind of ni force gani.
By certain forces of which you don't know the kind of forces.
Na kila wakati unapofanya fasting unajikuta kama kuna mambo inaharibika kwako.
And every time you do fasting, you find that everything goes on wrongly.
Mpaka unasikia kama kuna uoga wa kuhudumia Mungu.
Not as expected. Until you find that you are free, you get afraid of serving God.
Wacha Mungu aendelee kufanya kazi na watu wake hapa.
May the Lord continue doing it with his people.
Wale wote wanasikia hiyo mambo nimeongea, wacha Mungu aanze kuwagusa.
Everyone who is feeling whatever I have, the word that I have spoken, may the Lord continue touching you.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Wakati unahudumia Mungu unaona kama mambo inaharibika.
When you're ministering to God, you realize that things get worse.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Ni kwa sababu kule ambaye umezaliwa
It is because where you are born,
kuna miungu pale ilihudumiwa,
there are gods that were served in that place.
na sasa inataka ikutenganishe na huyu Mungu wa kweli,
And they want to separate you from this God,
ili ufuate zile miungu za kule kwenu.
so that you may follow your God.
Leo katika jina safi la Yesu, Mungu anakutenganisha na zile miungu,
In the name of Jesus, God is separating you from those gods.
na kuanzia leo hata ukitoa kwa Mungu
And from today, even if you give to God,
leo hautagongwa na zile miungu tena,
you will not be beaten by those gods again.
kwa maana Mungu amekutoa kwa hiyo miungu.
Because God has separated you from those gods.
Damu ya Yesu imekutoa kwa hiyo miungu sasa,
The blood of Jesus has separated you from those gods.
na nimetumwa nikutenganishe na hiyo miungu.
And I have been sent to separate you from those gods.
Shatakatakatakatakatarabarandororoka rishatakata rabakata ya zaikanta rishatakayata. Hiyo limitation umewekewa mpaka katika fedha zako.
The limitation that has been put on your finances,
Leo lazima hiyo mambo iondoke.
Today they have to leave.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Are you there?
Je, uko pale?
Ungetaka to join our faith together?
Ungependa you would like us to pray together?
Ungetaka to join our faith together
Ungependa tuunganishe imani yetu pamoja
to break that kind of evil God that fighting with you?
Kuvunja hiyo Nguvu ambazo zinapigana nawe.
Tonight in the mighty name of Jesus, I disconnect you with that kind of evil God
Usiku wa leo katika jina la Yesu, ninakutenganisha na hiyo nguvu
and that evil pattern that fighting with you
na hiyo mtindo ambayo inapigana nawe katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Take a step of faith katika jina la Yesu.
Chukua hatua ya imani na ukuja hapa katika jina la Yesu.
If you feel that you are the one of those God is speaking about,
Kama unahisi ya kwamba wewe ni mmoja wao ambao ninazungumzia, kuja.
Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu mimi sitaiacha.
Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu
Imani, imani mimi sitaiacha. Neno ile ile, neno ile ya kwanza, neno aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Neno ile ile, neno ile ya kwanza, neno aliyonipa Yesu
mimi sitaiacha.
Huduma ile ile, huduma ile ya kwanza, huduma aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Huduma ile ile, huduma
ile ya kwanza,
huduma aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu mimi sitaiacha. Imani, imani, imani
Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi sitaiacha.
Naomba wachemazi wasimame nyuma hawa watu wa Bwana, tuombee na Bishop.
Ningependa ushers waje hapa nyuma ya watumishi wa Mungu, alafu tutaomba pamoja na askofu.
Amen.
Amina.
Nimesikia mimi nimeguzwa sana kwa sababu hata mimi mwenyewe mnaoniona hapa,
I feel that I have been touched because even if you look at me the way I am here,
nimeona ni mimi Mungu ananiongelesha.
I have seen as though God is speaking to me.
Kwa maana mimi wakati najaribu mambo ingine unakuta unagongwa na miungu ingine.
Because sometimes when I try something, I am really fought and I have seen that it is mine.
Na hiyo mimi nimeona ni yangu. Wewe ukiona si yako, mimi nimeona hiyo hiyo ni yangu mimi.
So if you feel that it is not yours, I know it is mine.
Na ninaamini nikitoka hapa hakuna miungu itanigonga tena.
And I believe that when I leave here, there is nothing that will fight against me.
I will serve God without any hindering me from now.
Nitamtumikia Mungu pasipo kuzuiliwa na chochote.
I will serve God without any kind of evil God that fighting with me from now.
Nitatumikia Mungu pasipo nguvu zozote kunipinga.
I will receive finances without any disturbing me in Jesus' name.
Nitapokea fedha pasipo mtu kunisumbua.
I will receive the good things without anything hindering me from now.
Nitapokea vitu vizuri pasipo kuwa na kizuizi ambacho kinanizuilia kuanzia sasa.
Inua tu mikono yako Inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Lift your hands unto Jesus in the name of Jesus.
Naomba watumishi wa Mungu wasimame nyuma hawa watu wa Bwana.
I ask the servants of God to stand behind them.
Wachembazi wasimame nyuma hawa watu wa Bwana.
The ushers to stand behind those people.
Anointing of Holy Spirit, move.
Upako wa Roho Mtakatifu tembea.
Move, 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 move now.
Tembea, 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 tembea sasa.
Touch them, touch them, touch them.
Waguze sasa. Waguze sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Receive that anointing, receive that anointing, receive that power, receive that power, receive that power in the name of Jesus. Receive that power, receive that power, receive that power, receive that fire, receive that fire, receive that fire, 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 fire to walk with you. Wewe ndiye utakuwa unachoma ile miungu.
Tembee nawe uchome miungu.
Utachoma hiyo miungu kwa jina la Yesu.
Will burn the gods in Jesus' name.
Receive that anointing. Receive in Jesus' name. Shatakata. Receive that. Receive now. Receive now. Receive now. Receive in Jesus. Receive. Receive in the name of Jesus. Shata. Rabababayande. Shatakata. Rima mamayande. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. In the name of Jesus. Receive now in Jesus' name. Shatakata. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen. Nimeachilia that power.
Nimeachilia, I have released that power.
Nimeachilia that authority.
I have released that
Walk now with that.
Tembea na hiyo mamlaka.
Na miungu ambayo ilikuwa inakugonga haitakupata tena.
And the gods that have been fighting you will not find you again.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive in Jesus Christ of Nazareth.
Pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah in Jesus' name.
Hallelujah katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ibada kama hiyo, Mungu anatembea hivyo.
Such a worship, such a service where God moves.
Ni vyema kujiunganisha na sadaka zako.
It is good to commit your offering unto God.
Amen. In Jesus' name.
In Jesus.
If you have your offering, weka hapa kwa madhabahu.
Kama uko na sadaka yako,
Kwa madhabahu.
Put it here.
Wacha waweke kwa madhabahu. Na kuna kitu nataka na kuna kitu nataka nifunze kidogo kwa matoleo.
Bring your offering to the altar. And there is something that I want to teach About giving.
Kwa matoleo. Kwa matoleo.
About giving.
Matoleo haitaki kuwekwa kwa viti.
Or offering does not require to be put on a seat.
Unajua kitoleo cha ile bagi ya kuweka sadaka, unaona hii iko wapi? Ndio hii. Hii kitoleo ya sadaka haifai kuwekelewa kwa kiti.
Or this basket, offering basket should not be put on a chair.
Ni heri hata muiweke kwa madhabahu.
It is better to be put on the altar.
Ili sasa yule ambaye alikuwa anakalia hiyo kiti,
So that whoever was sitting on that seat,
na mnaunganisha sadaka zenu na ule mtu alikuwa anakalia hiyo kiti,
and you're connecting your offering with the person who was seated on that chair,
inavaa inawekwa hapa kwa madhabahu.
It is required to be put on the altar.
Am I speaking with somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Amen. Sasa njoo utoe uweke hapa kwa madhabahu.
Amina.
If you are willing to do that, if you are willing to do that.
Kwa hivyo kama uko unapenda kutolea Mungu, leta sadaka yako kwa hii madhabahu.
Mungu akitembea hivyo mtu anaachilia.
When God moves in that way, somebody releases.
Weka tuko madhabahu, weka tuko madhabahu katika jina la Yesu.
Just put on the altar in the name of Jesus.
In the name of Jesus, if you are willing to do that, if your spirit imeguzwa,
Put on the altar. Kama uko unapenda kutoa, kama roho yako imeguzwa,
weka kwa madhabahu katika jina la Yesu.
leta kwa madhabahu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Unaweza toa sacrifice yako leo, maisha yako ipate mwelekeo mwingine.
You can give your sacrifice today so that your life takes a different shape.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unaweza toa siku ya leo,
You can give today
maisha yako ibadilike in Jesus' name.
and your life can change in Jesus' name.
Mungu alituonyesha kutoa sacrifice
God showed us how to give a sacrifice.
wakati alitoa mtoto wake wa kipekee,
When he gave his only son,
alituonyesha kutoa.
he showed us obedience.
Kuna miungu ingine inavaa na wewe utoe sacrifice ili uigonge vizuri.
Give. There are some gods that require you to give so that you beat them up.
Na levels. Na levels zingine ambaye hauwezi fika bila kutoa your sacrifice mbele za Bwana.
There are other levels that you cannot reach without giving a sacrifice.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
I want to invite Bishop.
Nataka nikaribisha askofu.
Tusimame na miguu yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu, tushangilie Bishop. Wacha tumfurahie Bishop anaposimama kwa madhabahu katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
We have been blessed and we have been taken to another level. Not where we were. We are to another level. And because of that, I called the choir from Tanzania. I don't know how to differentiate them. And I was not here in the morning to know who sang before the other. But one choir from Tanzania kindly come. We want to sing to the Lord who has done us great things. Welcome one choir from Tanzania.
Tukaweze kukaa, tukaweze kusikia Mungu sasa akiongea kwa njia ya wimbo. Karibuni, karibuni.
Let us sit.
Fanyeni haraka kama muko.
Let us sit down.
Kwa jina hilo viwete watembea, kwa jina hilo na sisi tumepona, kwa jina hilo kanisa linashinda, kwa jina hilo na wewe utaponywa, kwa jina hilo viwete watembea, kwa jina hilo na sisi tumepona, kwa jina hilo kanisa linashinda, kwa jina hilo na wewe utaponywa.
Tuwapigie makofi mazuri.
Appreciate them well.
Nitaita hiyo kwaya nyingine pia ikaweze kuja na ikatubariki na wimbo mmoja.
I call the other choir to come and bless us with one song.
Baba, tembea ndani ya Yesu mama, uko uko ushindi wewe, uko liko tumaini wewe, usikae kilegevu wewe.
Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Maana huko upo usalama wa maisha. Maana huko upo usalama wa maisha. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Maana huko upo usalama wa maisha. Maana huko upo usalama wa maisha.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito, vijito vya maji, wala majani yake hayatanyauka, wala majani yake hayatanyauka. Heri, heri, heri yao.
Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Maana huko upo usalama wa maisha. Maana huko upo usalama wa maisha. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Soma neno lake Mungu Baba, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Maana huko upo usalama wa maisha. Maana huko upo usalama wa maisha.
Ataweza wapigia makofi mazuri.
We can appreciate them.
Na niwakumbushe bado kanda zao ziko mahali hapa.
Also, I would like to remind you that there are CDs, they are also here.
Kama ungetaka kununua moja ukaweze kuniona,
If you want to buy one, kindly see me,
ili hata baada ya wao kuondoka utazidi kubarikiwa ukiwa nyumbani.
so that even after them leaving, we'll be blessed with their songs.
Tunapoelekea kumaliza, nataka ile kwaya ya tatu naye ikuje itubariki pia na wimbo mmoja.
As we finish, I wanted that choir to come and bless us with one song.
Dorikasi alikuwa mcha Mungu, alitenda yaliyo mema kwa Bwana. Dorikasi alikuwa mcha Mungu, alitenda yaliyo mema kwa Bwana. Siku moja Dorikasi alikufa, kanisa likalia mbele za Bwana. Siku moja Dorikasi alikufa, kanisa likalia mbele za Bwana.
Siku ya taabu yako utakumbukwa kwa lipi? Siku ya shida zako utakumbukwa kwa lipi? Tenda yaliyo mema machoni pa Bwana, tenda yaliyo mema mbele za Bwana, kama Dorikasi alivyotenda mema, hivyo na wewe leo hii mbele za Bwana fanya yaliyo mema, tenda yaliyo mapenzi ya Baba.
Dorikasi alikuwa mcha Mungu, alitenda yaliyo mema kwa Bwana. Dorikasi alikuwa mcha Mungu, alitenda yaliyo mema kwa Bwana. Siku moja Dorikasi alikufa, kanisa likalia mbele za Bwana. Siku moja Dorikasi alikufa, kanisa likalia mbele za Bwana.
Fanya kitu leo angali bado uhai unao. Fanya kitu leo angali bado uzima unao. Zitakuja siku mbaya ambazo huwezi fanya lolote. Zitakuja siku mbaya zilizojaa dhiki na taabu. Jitahidi mbele za Bwana, jibidishe mbele za Bwana kufanya yaliyo mema, kutenda yaliyo mema, kama vile Dorikasi alivyofanya siku zote madhabahuni mwake Bwana, kama vile Dorikasi alivyofanya siku zote madhabahuni mwake Bwana.
Dorikasi alikumbukwa kwa mema yale yote aliyoyatenda.
Dorikasi, Dorikasi,
Dorikasi akapata kuwa hai tena.
Dorikasi,
Dorikasi akapata nafasi nyingine.
Dorikasi,
Dorikasi alikumbukwa kwa mema yale yote aliyoyatenda.
yale yote,
Dorikasi akapata kuwa hai tena. Dorikasi akapata nafasi nyingine. Dorikasi alikumbukwa kwa mema yale yote aliyoyatenda. Dorikasi akapata kuwa hai tena. Dorikasi akapata nafasi nyingine. Dorikasi alikumbukwa kwa mema yale yote aliyoyatenda. Dorikasi akapata kuwa hai tena. Dorikasi akapata nafasi nyingine.
Tuwapigie makofi mazuri.
Let us appreciate them well.
Aya, yule ya mwisho anapojiandaa ili tuweze kumalizia.
As the last person prepare himself so that you can finish.
I know that today we have been blessed.
Najua kuwa leo tumebarikiwa.
And what was meant for you, you got it.
Na kila ambacho kilikuwa ni chako umekipata.
And as we enter day 5,
Na sasa tunapoingia katika siku ya tano,
I just pray that we keep on building on what the Lord has been speaking to us.
ninaomba kuwa tutaendelea kujenga kwa kila ambacho Mungu ameendelea kutunenea.
So we still have the strength.
Si bado tuko na nguvu.
Si bado tuko na nguvu za kuendelea.
We still have the strength to continue.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So tunapozidi kuendelea, tuomba tu kwamba Mungu akazidi kutujaza na kutuinua.
So as we continue, we pray that God will continue to fill us more and also to uplift us more.
So nataka tuweze kupokea wimbo mmoja kutoka kwa ndugu yetu kutoka Tanzania.
I want us to get one number from our brother from Tanzania.
Na hawa Tanzania wanaimba kweli.
And these Tanzanians, they really sing.
Wakenya sijui wako wapi?
Tuko hapa.
Wako hapa.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Kenya. If you feel to come to sing with me, please you can come here. Kiswahili.
Asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa wema wako Bwana.
Asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa wema wako Bwana, umekuwa nami, umetembea nami.
Umekuwa nami, umetembea nami. Nyumbani, shuleni umekuwa nami, kazini, ofisini umekuwa nami, nyumbani, shuleni umekuwa nami, umekuwa ngao yangu, umekuwa ngome yangu, umekuwa nguvu zangu, umekuwa mwamba wangu, umekuwa msaada wangu, umekuwa ngome yangu Bwana. Bwana asante. Nataka tukaimba wote. Mwambie Yesu asante.
Kwa wema wako Bwana.
Bwana asante.
Kwa fadhili zako Bwana.
Yesu asante.
Kwa wema wako Bwana.
Umekuwa nami. Yesu umetembea nami. Bwana umekuwa nami. Yesu umetembea nami. Come on, say. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Bwana wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Bwana wewe ni mwema, asante. Bwana wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Bwana wewe ni mwema, asante.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Tumpigie huyo Gen Z makofi. I think huyo tunaweza fanya naye collab, si ndio?
Yeah.
Yeah. So ututafute pia, sisi ni waimbaji. Bwana asifiwe. Sisi ni wabaya by the way, ni ile tunacheza chini. So nataka tuweze kuinuka.
I want us to stand up on our feet.
So that we can share the grace.
Ili tukaweze kushiriki maneno ya neema.
And the Lord shall bless us.
Na Mungu atatubariki.
So you can hold the hand of your neighbor.
Unaweza shika mkono wa jirani yako.
Na umwangalie kwa macho.
And look at him or her in the eye.
Neema ya Bwana
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi sisi sote sasa na hata milele.
Kristo
Amina.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. The Lord bless you. We meet tomorrow.
Bariki sana. Hallelujah.